Unapowazungumzia wanaume pasua kichwa, basi huwezi kumwacha mshikaji wetu anaitwa Noel, moja kati ya wanaume pia ambao wamefanikiwa kuwa karibu na wanawake karibu wote ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Namzungumzia Hamisa, Zari, namzungumzia Tanasha Donna, lakini hata Zuchu ambaye hajazaa na Diamond Platnumz, Noel amekuwa karibu naye. Lakini kubwa zaidi, Noel ni pasua kichwa kwa sababu amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Jana nafikiri ilikuwa juzi hapa pia Noel bana amechafua hali ya hewa kupitia Instagram account, hasa pale kupitia kwenye media ya Wasafi TV, ambapo aliulizwa baadhi ya maswali kuhusiana na Tanasha Donna, shosti yake wa karibu kama mwenyewe ambavyo amekuwa anamuita, na akaonekana kama anamuongelea vibaya hivi. Baadhi ya Watanzania wamezungumza ya kwao mengi sana, na ukizingatia pia Noel ni moja kati ya wanaume ambao wanatajwa pia kujihusisha na mambo mengine ambayo si sawa kwenye nchi yetu, yani ni vitendo fulani hivi, mambo ya kusapoti upande wa pili bana. Sipendi kuzungumzia sana hayo mambo, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Of course ziko baadhi ya taarifa kwa upande wa Noel ambazo hazijakaa poa. Kwa mfano, kuna time pia alionekana akiwa amekaa na Diamond Platnumz kwenye gari yake, na Diamond Platnumz akamuita mke wa bilionea au vipi? Kwa maana ya kwamba watu wengi wakashangazwa, kwa nini Diamond Platnumz anamuita Noel mke wa mtu wakati Noel ni mtoto wa kiume? So ki connect dot pia na maisha ambayo watu wengi huwa wanamuhisi Noel anajihusisha nayo, kuna kitu ambacho wewe unakuja kunielewa hapo na maanisha kitu gani. Lakini sasa hivi ukizingatia pia ni kipindi ambacho dunia ipo kwenye vita kali sana dhidi ya kupinga ndoa za jinsia moja. Imekuwa ni vita ambayo inapingwa sana. Sasa Noel bwana amekuwa akiwachanganya watu wengi of course kwenye hii video ambayo ina trend sasa hivi. Of course ni video kidogo ya muda mrefu, lakini sasa hivi imerudishwa tena kwenye mitandao ya kijamii kutokana na maisha ambayo yanaendelea kwa upande wa Noel na interview ambayo alifanya juzi kati hapa baada ya kumwongelea vibaya Tanasha Donna ambaye ni shosti yake. Wapo watu wanasema ni wivu kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond ni moja kati ya wanaume pia ambao wamekuwa wanawachanganya mashabiki zao ukaribu wake yeye na Noel, na ukizingatia pia Noel ni mtu ambaye hajawahi kuonekana akiwa na mahusiano na mtoto wa kike. Kuna baadhi ya watu wanasema sometime Noel bana anapenda umuite madam ndo anaenjoy zaidi. So utakuwa unanielewa pia kwenye hili. Nitakujuza kile ambacho alikizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na shosti yake Tanasha Donna kama atahudhuria kwenye shughuli ama kwenye hizi sherehe za Miss Kinondoni. Kumekuwa na maandalizi ya sherehe hizi ambayo yanaendelea pale Kinondoni na Noel pia ni moja kati ya waandaaji hao. So mimi nakumbuka mtangazaji alimuuliza Noel pia kwamba tutegemee kumuona Tanasha Donna kama rafiki yako kwenye hizi shughuli, atakuwepo, lakini Noel akasema kama ataalikwa atakuwepo, lakini kama hataalikwa mimi sifahamu. Lakini baadaye mtangazaji akamuuliza swali jingine kumhusu Tanasha, akasema bana, sipo hapa kumuongelea Tanasha, niko hapa kuongelea Miss Kinondoni. Baadaye alimuuliza swali lingine kuna mtangazaji kumhusu Tanasha, alisema bana, siko hapa kumuongelea huyo mtu ambaye ananitajia. Yaani hivyo tu, kwa sababu watu wengi tumemzoea ukaribu wa Tanasha na Noel, hatukutegemea kama angejibu haya ambayo amejibu, lakini inaonekana kama Noel kuna tatizo ambalo lipo katikati yake. Sasa baadhi ya watu wanasema ugomvi umeanza pale ambapo Tanasha alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz hapa huu mwezi uliokuwepo. Sasa ukizingatia pia Noel na Diamond Platnumz wana ukaribu fulani hivi, wanaujua wao. Baadhi ya watu wanadai hiyo ndio chanzo cha ugomvi wao. Diamond Platnumz ukimsikiliza kwenye hii video ambayo imepostiwa Instagram, ambayo Noel na jamaa mwingine walikuwa wanamfumua nywele kichwani, Noel alikuwa akimpapasa hivi Diamond Platnumz. Yeye kazi yake bwana ilikuwa sio kufumua nywele, ilikuwa ni kufanya massage hivi ya kichwa, kuhakikisha Diamond Platnumz anajisikia vizuri. So unaona Diamond Platnumz anamsifia sana Noel, anajua kumfanya mwanaume ajisikie vizuri kuliko hata watoto wa kike sometime. Na Noel bana, juzi pia niliona video yake nyingine imetrend, jamaa ana mapozi fulani hivi. Mtu ambaye aliposti hiyo video akasema kuna mapozi anayo Noel hata watoto wa kike huwa hamwezaji. So jamaa bana ana sifa sifa zake hivi. Mimi nafikiri umenielewa mpaka hapo, na hii ndio moja kati ya sababu ambayo inapelekea video hiyo kutrend kwa kile ambacho alikuwa akimfanya Diamond Platnumz pia kichwani, yani zile masaji kumfanya brother atulie fresh, akili iende sawa. Jamaa, mimi nikuachie nafasi pia uniandikie ujumbe wakati sasa hivi tunabishana na mambo za upinde wa rangi saba na vitu vingine vingine.
Hebu niandikie bana, dunia yenyewe inaenda kasi hii, maisha haya yapo serious kiasi hiko, so punguza makasiriko. Nyumbani kwetu Bongo TZA Tanzania, miwana nitasamba kazini wako, niko hapa pia kukujuza kile ambacho wote utakuwa ukifahamu. Baadaye baadaye wanangu, tutaendelea kupiga story. See you.